Kuendelea kwa nasi. Tanzania tupo katika harakati za uchaguzi. Kipenga cha kampeni kimeshapulizwa na macho na masikio ya Watanzania yapo kuwatazama na kusikia wagombea mbalimbali katika vyama ambavyo vimejitokeza, kusikia sera na wengine wakitaka mabadiliko. Lakini hofu zinaendelea kujitokeza baada ya zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura kukamilika kwa mafanikio, lakini yako maswali ambayo yanaendelea kujitokeza miongoni mwa jamii juu ya taratibu za uhakiki na baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza hapa na pale katika zoezi pia la uhakiki. Na tunazungumza mada hii leo kukiwa na taarifa kwamba zaidi ya watu 50,000 wamebainika kujiandikisha zaidi ya mara moja. Teknolojia hii ina changamoto gani ambazo zinasababisha haya yote? Studio tuko naye bwana ni Daktari Sisti Karia, naibu katibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia mkurugenzi wa TEHAMA. TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano, Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mawasiliano.
Karibu sana Dr. Karia.
Asante.
Asante sana. Naam, yako mengi yanajitokeza katika zoezi la uandikishaji ambalo limekamilika na Watanzania tayari wana vikatio vinaitwa vikatio siku hizi. Lakini yako maswali yanayojitokeza hapa na pale juu ya mfumo huu, namna ambavyo utamsaidia mpiga kura kutambulika na kuhakikisha kwamba haki yake haipotei. Hebu tupitishe kwa ufupi sana, tuliposema zoezi la uhakiki tulitaka kumaanisha nini na nini kimefanyika mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi, yani tuseme kwenye zoezi la uandikishaji tume imeandikisha wapiga kura takriban milioni 23.7. Of course imezidi kidogo. Na baada ya uandikishaji kukamilika, sheria inatutaka tuchapishe daftari na tuliweke wazi kwa ajili ya ukaguzi. Na huo ukaguzi wenyewe umeainisha mambo mengi na kisheria na mambo mengine tume imeongeza. Kwa mfano kwenye zoezi la uhakiki tunaruhusu, ambapo inaruhusiwa kwamba mtu kurekebisha taarifa zake, labda wakati wa uandikishaji BVR kit operator alikosea kutaipu jina na akachapisha kitambulisho ukunoti mara moja, maana kama uliona mara moja ungeweza kuprint kitambulisho kingine pale pale na ikarekebishwa. Lakini kama ukuiona mara moja, ukaenda kuiona nyumbani au ukaiona wiki moja kabla, kwa hiyo tunaliweka wazi daftari na wakati huo tunaruhusu watu kufanya marekebisho.
Na haya tumeyazungumza mara kadhaa juu ya tatizo hilo la mchanganyiko wa taarifa kwamba ni me lakini inajitokeza ke na vitu kama hivyo. Sasa hivi mpiga kura ana nafasi hiyo bado ya kubadilisha hizi taarifa, sio?
Ana nafasi hiyo na
Anafanyaje na anakwenda wapi? Tupitishe katika hizo hatua.
Ndio hasa ndio hiyo kwamba mtu atakuwa labda amekosewa jina au amekosewa jinsia, labda tarehe ya kuzaliwa na baadhi ya taarifa zingine. Sasa ukikuta tatizo kama hilo, wakati wa zoezi la display, ulikuwa unatakiwa kwenda kufika kwenye ofisi ya kata kujaza fomu ya marekebisho, ambapo kwa upande wetu tunaita fomu namba 5A. Lakini hiyo itakuruhusu, hiyo fomu inakuruhusu kufanya vitu vitatu. Kama umepoteza kitambulisho chako, ulijiandikisha, lakini kuna baadhi wameshatuleta taarifa kwamba wameibiwa mabegi yao na nini, na vile vitambulisho vilikuwa ndani ya begi. Kwa hiyo mtu kama huyo tunampa kitambulisho kingine kipya.
Na huyu lazima afike kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, manake mtaani huko hatuna vituo tena.
Hapana. Sasa zoezi hilo linafanyika kwenye kata na kwenye halmashauri, na tumeweka BVR kits kule. Ukifika una nani. Mpaka sasa hivi hatujarudisha BVR zote, bado ziko kule, na tume ilikuwa bado inaruhusu mabadiliko hayo kufanyika.
Kuna kitu kingine ambacho kinafanyika wakati wa zoezi la display, labda mtu alijiandikisha afu bahati mbaya amefariki.
Unaposema zoezi la display ndio hili tunaloliona katika screen yetu hapa.
Hapa. Kuna aina mbili za uhakiki wa daftari. Kuna ambazo tume yenyewe inahakikisha kwamba wapiga kura wote wamo kwenye daftari. Ukiona hapo tumepokea fomu, tumezipokea fomu, tunachukua fomu moja moja na afu inawekwa kwenye box la kituo. Ina maana kwamba kama kuna wapiga kura kwenye kituo A wamejiandikisha watu 1000, tunatakiwa kuona kwenye database kuna watu 1000 na wako kwenye exact kituo hicho. Kwa hiyo hapo ilipokuwa inaonekana wanaskani zile fomu, ina maana wanasoma barcode ya zile fomu, na tunataka tuhakikishe kwamba namba hiyo pia tunaiona kwenye database. Of course baada ya hapo ndio zinaingizwa kwenye data zinaingizwa kwenye mfumo, zinakuwa processed na baadaye ndio unakuta tunachapisha daftari. Kwa mfano kama haya ni madaftari yanaonekana hapo ni madaftari ya awali ya wapiga kura.
Tunaona kuna watu wanajitokeza sura zaidi ya sura moja lakini zaidi ya mara moja. Hiki ni kitu gani kimejitokeza kitaaluma, kiteknolojia?
Ni watu wanajaribu kujiandikisha zaidi ya mara moja. Tume ilitangaza ikasema kwamba kujiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa la jinai, na kutumia biometric kits, yani hizo BVR, sababu yake kubwa ni ya malalamiko kwamba watu wanajitokeza mara moja mara mbili kwenye daftari, kwa wanafikiri kwamba wanaweza wakapiga kura zaidi ya mara moja. Kuna vitu vingi vinaweza kuzuia kupiga kura zaidi ya mara moja, kama indelible ink, ule wino usiofutika, kwamba ukishapakwa ule wino ukienda mahali pengine unatakiwa kuonyesha vidole ndio unapewa ballot paper. Lakini pamoja na hayo tumejaribu kuwaondoa watu wote ambao wamejiandikisha zaidi ya mara moja. Kwa mfano kuna mtu amejiandikisha mara 7. Nafikiri baadhi ya waandishi wa habari walipokuja tumewaonyesha mtu kama huyo amejiandikisha mara 7
Kajiandikisha mara 7 kwa mpango wake mwenyewe.
Sasa akifikiri kwamba hataonekana tena, anajitahidi kujimaski kufanya nini, lakini tuna mitambo ambayo ni automatic fingerprint identification system ambapo inaweza kulinganisha alama za vidole milioni 16 kwa dakika.
Milioni 16 kwa dakika. Hapa ndipo mashaka yanapojitokeza Dokta, kwamba kwa nini mashine ile isingemtambua mtu huyu kwamba tayari alishaweka vidole vyake katika lile eneo la fingerprint?
Sasa kuna kwenye kila BVR kuna mfumo tunauita mini EFIS, yani ni mfumo mdogo wa ulinganishaji wa vidole. Sasa mtu akirudia kujiandikisha kwenye BVR kit ile ile, alikuwa anaweza BVR kit ilikuwa anamwambia huyu ameshajiandikisha. Sasa BVR kit zimekuwa designed kwamba kama kulikuwa kuna mfumo wa mawasiliano mzuri, mtu angeenda kwa sababu unapobonyeza tu save na kitambulisho kinaanza kuchapishwa, ina maana zile taarifa zilikuwa zinahama kwenda kwenye data center yetu ambayo iko Dar es Salaam, hata kama ikiwa mkoa wowote.
Kinatoka.
Sasa na wakati mtu mwingine anataka kuanza kuandikishwa, anapoweka tu alama vidole, hizo taarifa zinakwenda kucheki kama nani huyo mtu amejiandikisha, na inaweza kusema kwamba amejiandikisha, hata kama mtu amejiandikisha sasa hivi akafly akaenda kujiandikisha sehemu zingine.